Ndugu waandishi wa habari, karibuni Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi. Mimi naitwa Dr. Adolf Rutayuga, ni katibu mtendaji. Hapa NACTE tunao ugeni kutoka serikali, viongozi wa wanafunzi, serikali ya uongozi wa wanafunzi Tanzania inaitwa TAHLISO. TAHLISO viongozi walikuja kuniomba kwamba wanataka kujua shughuli za NACTE hasa ni nini, na hasa swala kubwa wanaotaka kujua, kwa sababu tuko kwenye kipindi cha udahili. NACTE tulianza udahili tangu tarehe 15 mwezi wa 6 na TCU iko mbioni kufungua dirisha la udahili. Wanataka kujua namba ya tuzo, namba ya utambuzi wa tuzo ambayo tunaita award verification number ni nini na changamoto zilizopo ni zipi, ili waweze kuwasaidia wanafunzi wenzao kwenye vyuo ambavyo kama nilivyosema tuna vyuo 393 ambavyo viko kwenye ngazi mbalimbali za utoaji mafunzo. Sasa kuna wanafunzi wengi, takriban kwa mwaka wanaingia wanafunzi 150,000. Kwa hiyo kuweza kuwaelewesha wanafunzi wajue hiyo tuzo yake ni nini, hiyo AVN ni nini, ambayo inatolewa kwa wanafunzi wanaokuwa wamefikia stashahada, ordinary diploma, ambao wanataka sasa kujiunga na shahada. Kwa hiyo ndio lengo la mafunzo haya, kuelewesha taratibu za NACTE, na hasa kubwa hilo, kwa sababu ni kipindi cha udahili, waweze kuwaelimisha wenzao wasikwame wanapotaka kuomba kuingia kwenye mafunzo ya elimu ya juu.
Sasa mkuu, kuna hili swali sijui inatoka kidogo nje ya mada. Kuna vile vyuo vilifungiwaga kipindi kile, si ndio? Je, kwa katika vile vyuo vilivyofunguliwa kuna vilivyokidhi mahitaji yaliyokuwa yakihitajika kuwepo vyuoni sasa hivi wapo katika hali gani, vinafunguliwa ama la?
Kwa mfano kama nilivyoeleza kwenye tovuti, tuna vyuo vyote vyenye sifa ya kutoa mafunzo. Alafu kuna orodha hiyo inaonyesha na vyuo ambavyo vimefutiwa. Ukiingia kwenye tovuti utaviona. Kwa hiyo chuo kama kikishafutiwa, yani ukisikia kwamba kimekuwa deregistered au tunasema tumecancel registration ya chuo, hakiruhusiwi kutoa mafunzo yote. Kikitaka kurudi kinaomba upya afresh. Kwa hivyo unavyoviona vinaruhusiwa kutoa mafunzo au kudahili wanafunzi ni vyuo vile ambavyo viko kwenye register na vina sifa ya kutoa mafunzo. Yeah.
Okay.
Kama NACTE mnatumia njia gani mbadala ili kuwafikia haya makundi ya wadau wenu ambao mko nao karibu? Kwa sababu kama hivi tumeona hawa wameomba kwenu, nyinyi kama NACTE ukiachana na hawa kuja kuomba, watu wanaomba au kutumia tovuti moja kwa moja, njia gani nyingine kama NACTE mnatumia ili kuwafikia wadau wenu?
Nashukuru sana. NACTE inafikia wadau kwa njia mbalimbali. Na NACTE ni chombo cha serikali na serikali inafanya kazi pamoja. Mamlaka ya serikali imeanzia kwenye kijiji. Kwa hiyo tunapoongelea mustakabali wa vyuo, chuo kokote kilipo, hata mwenyekiti wa kijiji anapaswa kujua hiki ni chuo halali. Na wale ndio tunaita whistleblowers. Na ndio maana nilikuwa nikiwaambia hata wanafunzi waeleze wanafunzi wenzao waweze kutusaidia kupata habari kama chuo kinaenda ndivyo sivyo. Kwa hiyo mamlaka zipo ambazo tunafanya kazi nazo, na mnapoona tunafunga chuo hatuwezi kuenda sisi peke yetu. Tunakuwa na mkuu wa wilaya, tunakuwa na dedi, tunakuwa na viongozi wote walioko kwenye eneo hilo watusaidie kuhakikisha yule anayekuwa amekiuka sasa aweze kuchukuliwa hatua. Na sio hapo tu. Sisi kwa mfano kama mwaka jana mtakumbuka mwezi wa 5 tulikuwa na TET, Technical Education and Training Exhibitions, ambayo ilidraw watu wengi wakaja Dodoma pale Jamhuri. Tunaonyesha vyuo vyetu vinafanya nini na vilivyosajiliwa ni vyuo gani. Tunakwenda Sabasaba, tunakwenda Nane Nane, tunaenda kwenye matukio mbalimbali ya TCU, au yanafanyika hapa Dar es Salaam, yanafanyika mikoani, na sasa hivi hapa tutapeleka watu Mwanza kwenye mambo ya Nane Nane. Kwa hiyo hizo ndio media outlets zinazotusaidia sasa kufikisha ujumbe, mbali na tovuti, mbali na barua tunazoziandika, mbali na serikali kwenye mazingira mbalimbali. Kwa hiyo tunawafikia wadau wetu kwa njia mbalimbali. Of course ninyi kama vyombo vya habari, media, mnatusaidia sana kuhakikisha sasa kutangaza kwamba hivi ni vyuo halali ambavyo vimepitishwa na mamlaka na vinaweza sasa vikadahili wanafunzi kwenye mafunzo mbalimbali yaliyobarikiwa.
Wito wako kwa jamii?
Wito kwa jamii ni kuwa macho. Tulikuwa tunasema kwamba kwenye msafara wa mamba na kenge wapo. Kuna makenge wengine wanaweza kujitokeza huko. Mtu hajasajiliwa lakini akataka kutoa mafunzo. Kwa hiyo tuna wito wetu kwa jamii ni kwamba hakikisha kwamba mtu anasoma kwenye chuo kilichosajiliwa, kwenye chuo yenye programu inayotambulika na baraza, na aingie kwenye chuo hicho, kwenye programu hiyo akiwa na sifa za kimtaala zinazomruhusu kusoma programu hiyo.
Habarini za asubuhi. Mimi naitwa ndugu Peter Niboe, Mimi ni mwenyekiti wa TAHLISO. TAHLISO ni jumuiya ya wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu nchini Tanzania. Awali yote leo sisi kama viongozi wa wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu nchini hapa Tanzania, leo tumepata heshima na kukubaliwa ombi letu la kuja kushiriki semina maalum iliyoandaliwa na NACTE. Jukumu kubwa ambalo sisi tumekuja leo kufanya ni kusikiliza na kupata uelewa pamoja ni majukumu gani NACTE wanayafanya kwa maslahi ya wanafunzi, na sisi kama viongozi wao jukumu letu ni lipi. Na kama unavyofahamu, kama serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli inavyosema ni kupata viongozi shirikishi kutekeleza majukumu yake, kila mtu katika wajibu wake. Na jukumu la NACTE kama mnavyofahamu, sisi kama viongozi wa TAHLISO jukumu letu ni kutetea maslahi ya wanafunzi katika taifa hili. Kwa leo tumekuja kupata uelewa pamoja ni jinsi gani NACTE wanatekeleza majukumu yao. Na leo tunafahamu jinsi gani NACTE wanavyosimamia miongozo ya serikali na ni jinsi gani baadhi ya vyuo wanashindwa kucompile, wanashindwa kutekeleza yale maelekezo ya serikali. Sisi kama TAHLISO tunaumia sana pale tunavyoona baadhi ya wanafunzi wa vyuo vinafungwa ni kwa sababu tu uongozi wa chuo wamefanya mambo ambayo sio mazuri. Nini ombi letu? Ombi letu kwa vyuo vyote vya elimu ya juu hapa nchini ni kuhakikisha wanatekeleza maelekezo ya serikali. Mwanafunzi anavyokuja kuomba kuapply somo, kuapply course kwenye kile chuo, lazima mumsaidie. Kama zile marks zake haziendani na ile course anayoisoma, bora mumwambie mapema. Lakini inauma, unakuta mwanafunzi kwa mwaka wa kwanza, mwanafunzi kwa mwaka wa pili, lakini anakuja kujiangalia kwenye mfumo wa NACTE hatambuliki. Ombi letu sisi kwenye vyuo vya elimu ya juu, hebu mtusaidie kuhakikisha wanafunzi wa vyuo vya elimu ya juu, wanafunzi wenye vyuo hivi 393 ambao vinaongozwa na NACTE, mtusaidie vyuo, wanafunzi wapate haki zao za msingi. Na sisi kama TAHLISO hatuko tayari kuona juhudi kubwa ambazo anazifanya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kupitia taasisi hizi za elimu zinapingwa na viongozi wachache kwenye hivi vyuo. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtusaidie kutufikishia hizi salamu, na sisi kama TAHLISO tutaendelea kwa nguvu zetu zote kuhakikisha maslahi ya wanafunzi katika taifa hili yanatekelezwa kwa wakati.